Kwambie karibu kuanzia mwanzo hadi tamati mwa wasau wa familia bora. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Asajile Masika, lakini vile vile tuko live kupitia 97.3, lakini kwa upande wa pale YouTube tupo live pia kupitia Shalom Fire TV. Hivi sasa tayari mtumishi amekwisha kufika na niweze kumkaribisha mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Shalom shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Habari za wakati huu?
Ni salama kabisa, Mungu ni mwema.
Habari za siku ya Jumamosi?
Oh, wanafamilia ndani ya nyumba.
Amen.
Naona wengine wako sebuleni, wengine chumbani, na watoto wanapiga piga kelele hapo, na nyamaza.
Ndio. Wengine wapo kwenye vyombo vya moto ndio wanarudi nyumbani.
Yes, lakini Radio Shalom iko hewani.
Wanatusikiliza. Ndio.
Leo kanisa la hewani liko ndani ya hewa.
Asante sana.
Linakuletea familia bora.
Haya, asante sana. Hiyo ni sauti ya mtumishi wa Mungu Asajile Masika. Mimi nikwambie karibu kuanzia mwanzo hadi tamati mwa wasau wa familia bora. Ungana nasi kuanzia majira haya mpaka pale majira ya saa 3. Karibu tuungane na mtumishi wa Mungu. Mtumishi, karibu.
Asante. Ya, naona kuna watu wananifuatilia Facebook. Kuna Elias Gaudi, Gwaudi, Silva Meda, Israel Michael na wengine wanakuja kwa kasi kweli kweli. Naona wananionyeshea ishara zile. Ya, kama mlivyosikiliza amenaswa. Kama kawaida nimekuwa nikifanya huduma ya counseling, kushauri watu na kuwaombea ya 101, mtu mmoja mmoja. Tunakaa ya tunaanza kuongea tukielezana mambo ya ndani na changamoto unazozipitia, basi na tunamuomba Mungu. Lakini kwa wiki hii nilishangaa bibi mmoja alikuja na familia yake nzima. Amekuja na wajukuu wake. Kafika pale, kitu cha kushangaza, unajua alimpa kila mjukuu wake sadaka mkononi. Shangaa ni ufunuo gani huyo bibi aliupata. Wakaja kila mmoja naomba naye akawa anatoa sadaka yake. Nikasema huyu bibi ni ufunuo gani huu ambao ameupata? Lakini ni kila mmoja. Najua swala la sadaka huwa linaanzia ndani ya moyo wako. Anasema utii ni bora kuliko sadaka. Sadaka, ubora wa sadaka upo katika kutii sauti ya Mungu. Unajua sadaka inapotolewa, Mungu ndiye ambaye anakuambia nataka utoe hiki, kiwango hiki, kwa namna hii, mahali hapa. Unaona? Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa ni kutii. Ndio maana tunaambiwa utii ni bora kuliko sadaka. Kuitii sauti ya Mungu ni kitu muhimu kuliko ile sadaka uliyoitoa. Okay, nilijaribu kugusia hiyo kuona jinsi ambavyo yule bibi alifunuliwa. Yeye na familia yake walikuja, tukaanza kuomba pamoja. Okay, sasa ninapokuwa katika huduma kama hizo, kuna mambo ambayo ninayapata na sipendi niyafiche. Yesu alisema nitakayowaambia asirini muyaweke peupe. Vile vitu Mungu anavyonifunulia najitahidi angalau kila kipindi ninachokuwepo, hata wakati mwingine nikiwa nahubiri nivifunue. Kwa siku ninaweza nikawa na amenaswa zaidi ya 20, na unakuta zote zina mafunuo mazito sana ndani yake. Maana kwenye hii amenaswa ni mahali ambapo Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu anamkamata Ibilisi, anaanza kuminya, alafu anafunua siri zake zote. Anamtesaje mtu? Kwa nini mtu anapitia kwenye hali anayopitia? Leo tutakwenda kujifunza kidogo juu ya jinsi ya kuombeana sisi kwa sisi ndani ya familia. Tumekuwa na maombi ya kifamilia na tutaangalia leo na kesho tutaangalia namna ya kuiombea familia. Lakini hebu tupitie kidogo juu ya hizi amenaswa. Amenaswa ya kwanza ilikuwa inazungumzia juu ya mtoto ambaye ya mama ambaye nilikuwa namuombea, Alikuwa na mtoto ambaye aliwahi chukuliwa Freemason. Nina historia kidogo ya yule mtoto, lakini sasa mama yake alikuwa amekuja. Mwanaume alimuoa mwanamke kwa sababu ya nyota yake, na walipozaa naye mtoto mmoja, yule mwanaume alikuwa amejiconnect na Freemason, akataka kumchukua yule mtoto. Yule mtoto ipo siku redioni, Radio Shalom, alikuwa ameifungulia ndani ya nyumba yake. Unajua, nimekuja kugundua kwamba kuna shuhuda nyingi za ajabu ambazo hatujaziweka kama documented, kuzitunza, na hilo zoezi nitalianza sasa kuhakikisha zile shuhuda muhimu, maana ushuhuda unakuhamasisha na mwingine kujua kwamba kama Mungu alifanya jambo hili huku, hata mimi anaweza kunifanyia. Na ndio maana hizi amenaswa zetu zimefungua wengi sana. Wengi wamekuwa wakinifuata na wengine wamefunguliwa vile vitu walivyokuwa wanaviona vya kawaida, sasa wameona kwamba no, sio kitu cha kawaida. Ona leo kama hapa tulipokuwa tunamsikiliza huyu mtoto nani, huyu mama, wakati namuombea, yeye macho yalikuwa yanacheza, jicho linacheza. Sasa kumbe kucheza kwa jicho tayari. Nikauliza kwa nini jicho lilikuwa linacheza? Akasema jicho lilikuwa linacheza ni kamera. Yaani wewe unaona jicho linacheza unasema ah, hili jicho leo mbona linacheza? Kumbe ni kamera ina Unajua niko hapa, watu wangu wa kamera wamenimulika hapa, sasa naziangalia kamera. Kumbe kuzimu ukiona jicho linacheza unajua inakuwa ni kama ndio kamera za kuzimu zinanasa vitu. Kwa hiyo zinakufuatilia, umebeba kamera. Wewe unaona jicho linacheza, kumbe umesha connectiwa kuzimu. Badala ya kuliamsha fire unasema hivi leo kuna nini jamani? Mbona jicho linacheza? Ah, kuna jambo baya linakuja nini? Wenzako wanakuchora, uko wapi, unaenda wapi, kwa kutumia macho yako. Ndio maana Biblia inasema vitoeni viungo vyenu, ndio ibada yenye maana. Jicho lako linaweza likachukuliwa, adui akawa analitumia. Lina pop. Kama ulisikiliza vizuri wakati na hoji hawa, nilikuwa nauliza mnawezaje? Anasema hilo jicho kama kamera mnalitumiaje? Popote unapokwenda wanakumonita. Sasa hivi anaelekea kanisani, mpaka nikauliza mliruhusuje mpaka akaja kanisani? Na sisi tumeshangaa yuko ndani ya kanisa. Kwa hiyo alikuwa na mtoto ambaye baadaye walikuja kuachana na yule baba, lakini huyo mtoto wake wakati Radio Shalom wanaomba, tunaomba, akawa yuko nyumbani, lakini Mungu akamfungua kutoka kwenye shimo. Makucha yake yalikuwa makubwa, nywele. Mama sasa alikuwa ananisimulia, wakayakata, kumbe alikuwa uko Gambosh. Vitu anavyovieleza alivyokuwa navyo mpaka utabaki kushangaa. Ndivyo Mungu anavyoendelea kufanya mambo ya ajabu. Kuna watu unaweza ukawa naishi nao, kumbe hauko nao. Huyo mama alikuwa anaishi na huyo mtoto. Sasa saa hizi ameolewa na mtu mwingine, sasa ana ujauzito. Wale majamaa, unajua ukishajiconnect na kuzimu kwa namna wanakufuatilia. Biblia inasema pepo amtokapo mtu hujikusanya na wengine saba wabaya kuliko, anaanza kukufuatilia. Alichaachana na yule mwanaume Freemason, lakini bado zile roho za kifreemason zinamfuatilia. Unaona, zinamfuatilia. Ana ujauzito mwingine, wanataka wautoe. Ameniambia tu mtumishi, hitaji lake nililokuwa namuombea, anasema mtumishi, nikienda hospitali mimba inapotea, nikikaa mara hospitali nyingine unakuta mimba inaonekana, hospitali nyingine mimba haionekani, hatumuoni mtoto tumboni. Sasa ndio hapo nilikuwa nahoji maswali, ni nini kinatokea? Wanasema ni sisi tunampoteza, tunawachanganya madaktari. Kwa hiyo kuna mambo mpaka madaktari unashangaa hawaelewi nini kinaendelea. Ndio maana nakwambia hata unapoenda hospitali, hata unapotumia dawa fulani, hakikisha umeomba. Unaweza ukafa kwa kupitia madaktari, unaweza ukauawa kwa kutumia hizo hizo dawa unazozitumia. Kwa sababu adui anapenya kila popote pale tu.
Na usiwalaumu madaktari wala usilaumu mtu mwingine yeyote. Kuna nguvu nyuma ya. Sasa kama familia tunahitaji kuombeana, tunahitaji kuwa na maombi ya sisi kwa sisi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hiyo tu nilikuwa nakuonyesha kwa waliosikiliza na kuifuatilia. Kama una maswali utatuma hapa redioni, tutaangalia mawili matatu. Naona. Oh, naona kuna mwingine hapa ananiuliza swali, yule Samuel Shirima anasema, naomba kuuliza, mtu anaposali kama ananong'ona ni sawa au mtu anatakiwa utoe sauti? Okay, leo nitafundisha jinsi ya kuomba. Lakini ngoja tuangalie hii amenaswa nyingine. Hii nyingine ilikuwa inahusu mtu amechukuliwa viatu vyake. Kwanza alikuwa amekuja ananiambia ameota ndoto viatu vyake vimechukuliwa. Vinarudishwa vya zamani, lakini anaviona viatu vipya mbele. Sasa akawa na mtumishi, sijui ina maana gani hii. Alafu aliona mtu mrefu amesimama mbele yake kwenye maono. Miguu yake imesuguliwa sana inang'aa. Alafu amevaa vazi kama upinde wa mvua. Akasema, mtumishi, nimeona vitu vya namna hii. Tukaanza kuomba. Ndio hiyo ambayo umeisikia. Inaanza kujielezea kwamba viatu vilikuwa na maana gani. Kumbe alikuwa amechukuliwa utayari wake. Alikuwa hawezi tena kufanya huduma, hawezi tena kufanya zile kazi ambazo Mungu alimkusudia azifanye. Kama ulivyosikia, kwa hiyo Mungu akawa anarudisha. Alafu mtu yule aliyesimama mrefu, ana miguu inang'aa, alikuwa ni nani? Akasema hilo jina hata sisi tunaliogopa kulitaja. Unaona? Na ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 1 utajua ni nani ambaye ana sifa kama hizo. Huyu mama na siri moja. Kuna kipindi niliwahi shuhudia kwamba wakati wa haya maombi ya siku 41, huyu mama yeye alisema, tajeni mnayoyataja, wekeni orodha mnazozitaka, lakini mimi nitamtaka Mungu na nguvu zake nizione kwenye maisha yangu. Unaona? Kitu kilichomtokea ndio hiki. Siku moja anaomba nyumbani kwake, akaona mtu mrefu. Anasema alipokuwa ananisimulia alikuwa anamwangalia kwa juu hivi. Kwa hiyo haya maombi ya siku 41 yameanza kutoa matokeo. Lakini inategemea ni namna gani unaomba. Mara nyingi maombi yakiwa mabovu unapata majibu mabovu. Na ndio maana kwenye masomo niliyokuwa nafundisha nilikuwa nakueleza namna gani ya kuomba maombi ambayo yanagusa ufalme wa Mungu. Sasa mwenzetu aliomba hiki kitu, kweli Yesu amemtokezea. Na kitu kilichotokea sasa, yuko nyumbani kwake, anasema alijikuta ametapika kama mara tatu mbili ametapika. Sasa wakati na wahoji hawa, nasema nini kilitokea? Anasema alishuka Yesu mwenyewe akaanza kumfanyia deliverance. Akaanza kumfungua vifungo vingine. Mungu sio lazima uje ugaragazwe hapa kanisani. Sio lazima uje, unaweza ukasema Mungu, hii hali ninataka nikuone kwenye maisha yangu, nitembelee. Kuna vifungo vingine hata uvijui, lakini huyu Yesu mwenyewe alimtembelea. Na alikuwa ananiambia, yani huyo mtu alikuwa ananiangalia kwa sura ya upole sijawahi kuiona. Nikimwangalia yani sura yake ni ya upole mno. Unaona? Kwa sababu gani? Hitaji lake alisema ninataka nikuone Mungu na nguvu zako. Na alimaanisha kabisa. Wewe ambaye umejaza maorodha yako huko, leo nitakufundisha jinsi ya kuomba kama familia. Maombi mengi yamekuwa hayajibiwi kwa sababu tumeomba vibaya. Sasa picha nyingine aliyoiona, naelezea hizo amenaswa ambazo tumezisikia. Wewe unafuatilia Facebook, kama ulichelewa kuzisikia unaweza ukaanza mwanzo usikie jinsi ambavyo Mungu anawafungua watu. Huyu mwingine aliona pia Mungu alimuonyesha vilema wengi wanaingia hapa kanisani Pentecost Kaloleni. Aliona vilema wengi wamejaa, yani getini wanamiminika. Akasema hawa wote wanaenda wapi? Akasema wanaenda kwa mtumishi hapa. Akasema na mbona atazidiwa? Ndio jambo ambalo watu wengi wamekuwa wananiambia, mtumishi si upumzike. Lakini hawaelewi kwamba ninapokuwa natumika kuna nguvu za Mungu zinanifunika. Yaani kinachonishindaga ni usingizi, lakini sio kwamba nimechoka, kwamba nimeishiwa nguvu. Usingizi ndio unanifanya niende kulala. Na ndani yangu nina kiu, watu wafunguliwe. Kwa hiyo wewe ambaye upo hapa karibu Arusha, ya pata nafasi, tukae pamoja, tumuombe Mungu pamoja juu ya changamoto mbalimbali. Nashukuru Mungu sasa hivi hata wababa wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Wengine anakuja mtu na mke wake, tunakaa, tunaongea, tunaomba pamoja na watu wamekuwa wakifunguliwa sana. Ya ndio hii picha iliona kwamba vilema wanakuja kwa wingi. Mungu amelichagua hili eneo kwa ajili ya kuwafungua watu. Karibuni sana, mwache kutapeliwa na manabii feki. Sasa huyu mama pia wakati naendelea kumwombea alikuwa ameniletea mfuko wa nguo, ameleta kama sadaka. Lakini kumbe hiyo sadaka ni Mungu alimwambia itoe. Na alipomwambia itoe kweli akatii. Ndio ile nilikuwa nakwambia utii ni bora kuliko sadaka. Mara nyingi sadaka toa kwa sababu Mungu amekupa maelekezo. Usitoe kwa sababu mtu amekung'ang'aniza. Nilikuwa naongea na mama mmoja leo, anasema uchumi wangu umepigwa sana, lakini kanisani kwetu wanafuatilia vikumi. Yaani mchungaji anafuatilia fungu la 10, usipotoa utakoma, na majina yanaorodheshwa. Lakini uchumi wake anasema mume wangu hana kazi mpaka sasa, nimefilisika, lakini mchungaji anakomaa tu na fungu la 10. Yeah, nikamwambia anakomaa tu na fungu la 10. Hahitaji kukuombea, hahitaji kwamba angalii unaendeleaje. Kwa hiyo nakuta wengine wameng'ang'ana kwenye hizo madhabahu ambazo haziwafungui. Lakini msikilize Roho Mtakatifu. Akasema lakini Roho Mtakatifu ameniongoza nilete kwenye kanisa la hewani fungu langu la 10. Nikasema songa mbele mama, unakwenda kuyaona matokeo ya majibu yako. Maana madhabahu inaamua uweje, maisha yako yaendeje. Hii ni changamoto pia kwa ajili ya wachungaji ambao wanajua tu kupokea na hawataki kuwaombea washirika wao. Wote watakuja kanisa la hewani. Maana wanaona majibu, wanaona Mungu anavyofanya. Mchungaji, unapopokea fungu la 10, hakikisha unaomba adui apigwe na milango ya mtu ifunguliwe. Na haya sio maombi simple simple, ni lazima iwe kweli. Kwanza mtu ameongozwa na Roho wa Mungu, ameisikia sauti ya Mungu, toa mahali fulani. Huyu mama alikusanya nguo, Roho Mtakatifu ndio anamwambia na ile chukua. Mbona sasa sina taa ya kutokea? Chukua na ile, chukua na ile. Mpaka sasa hivi store yangu ya Mission House imejaza nguo. Yaani ni kwamba nasubiri tu tumalize huu mfungo tuanze kupiga trip huku na kule, kwa wale wenye matatizo mbalimbali wavalishwe. Unajua unapotoa sadaka ina maana sana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unaitoa kimwili, lakini Mungu anafanya mambo makubwa sana kiroho. Bwana asifiwe. Naona dada mmoja hapa huku Facebook naona wanaandika vitu hapa. Huyu Declan Benedicti anatuambia kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Je, mwenye haki ni mtu wa namna gani hasa? Hapa nimepata maswali mawili mazuri kabisa. Swali la kwanza niliambiwa eti mtu akiomba kwa kunong'ona nong'ona hivi Mungu anamuelewa, anamsikiliza? Haya nayapata kwenye Facebook huko.
Ile tunasema kimoyomoyo.
Kimoyomoyo.
Ile kwamba naomba kimoyomoyo, silence.
Kimoyomoyo. Je, Mungu anamsikiliza?
Ndiyo.
Mwingine akaniambia nimefunga mtumishi, lakini sina nafasi mahali pa kuomba. Unajua tupo katika kipindi cha kizuri sana.
Biblia inasema katika Efeso 6 mstari ule wa 18, kuomba kila wakati.
Mm.
Unajua unaweza ukajiconnect maombi mpaka umelala usingizi. Mi wakati mwingine huwa nimelala usingizi najikuta ninakemea. Niko ninawafungua watu. Na unakuta kweli watu wananiambia kwenye ndoto nilikuona umekuja unaniombea. Mwingine anasema nilikuona umekaa kitandani. Kwa hiyo kuomba kila wakati inawezekana, ni kujiconnect na mbingu katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Hasa unaponena kwa lugha, unaweza ukajikuta hata unapoongea ndani Roho Mtakatifu anaendelea kuomba.
Mm.
Ukisoma Warumi 8:26 anasema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo kuna saa mnaweza mkawa mnaongea na mtu lakini huku ndani Roho Mtakatifu anaendelea kuomba. Kwa hiyo kuomba kwa kunong'ona inawezekana, lakini sio ile eti umezidiwa na usingizi alafu unalala kitandani baba ni ule usingizi, yale maombi ni maombi feki. Na kuna wakati unaweza ukawa unanong'ona lakini unasikia tu ndani huku, yani kama mashine iko silence, lakini inaunguruma kisawa sawa.
Ndio.
Inawezekana. Siku hizi, zamani kulikuwa na majenereta yale yanapiga kelele ta ta ta. Siku hizi zipo za silencer kama ile mpya tulionayo hapa Radio Shalom.
Ndio.
Sasa teknolojia ya maombi imekuwa jamani, sio lazima useme baba katika.
Mm.
Mwingine unaweza ukaomba kwa sauti hiyo lakini ni kelele tupu, lakini mwingine akapiga kimya kimya tu te. Hey, likawa kama kombora.
Mm.
Tunayo generator hapa ilitoka Marekani. Yaani unaweza upita hata uisikii, lakini mziki unaotoka hapo unatoa umeme wa nguvu kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo hata maombi ni hivyo hivyo. Siku hizi kuna maombi yanaitwa ya kisilensa. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Neema nafikiri. Alikuwa siku moja da kwenye mazishi ya hawa ndugu zetu.
Ndio.
Sasa akaniambia, mtumishi, yani hapa wote katikati yani niko peke yangu, nafanyaje? Nikasema, piga zile za silencer za utakwenda vizuri kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na huyu anasema, je, mwenye haki ni mtu wa namna gani? Mwenye haki ni mtu aliyeokoka. Anasema Mungu alipoangalia dunia aliona hakuna mwenye haki hata mmoja.
Mm.
Wote wameoza na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndiyo maana haki yetu sisi inatokana na Yesu aliposema lile neno, Baba, usiwahesabie dhambi hii, hawajui walitendalo. Kwa hiyo tunapojiconnect na Yesu automatically mbele za Mungu tunaonekana hatuna dhambi.
Mm.
Ndio maana hutakiwi kumshitaki mwenzako, kumhukumu mwenzako kwamba oh, mimi amenifanyia hivi. Anasema rehema, ombea rehema. Usiposamehe na wewe hutasamehewa. Kiwango chako cha kumsamehe mwingine ndicho kiwango cha wewe kusamehewa na Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye haki hata mmoja. Tunapewa haki bure kutokana na damu ya Yesu. Sasa anaposema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii, ana maana ya kwamba mtu ambaye sasa umeokoka, umesafishwa na damu ya Yesu, na Mungu akikuangalia anakuona una haki. Kifuatacho, omba kwa bidii. Ukiomba kizembe bado pamoja na haki zako hupati. Mtu mmoja akaniambia, sasa kama Yesu alikufa, sasa kwa nini tuhangaike tena kuomba na nini na nini? Nikamwambia hivi, leo labda Rais Mama Samia ametoa mkopo kwa ajili ya wanawake. Anasema wote mkachukulie pale benki. Useme kwa sababu rais amesema basi niende tu benki nikajichotee. Lazima uwe na kitambulisho, uende kwa mtendaji, sijui ufanye nini, ukasaini. Usipofuata hizo process, nakwambia huupati mkopo. Kwa hiyo ndio hata maombi ndivyo jinsi yalivyo, ya kwamba Mungu ameisha tupa haki, lakini una haki ya kuchukua huo mkopo. Kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Ndio maana hiyo anaposema kuna bidii ya maombi. Una haki sawa, lakini kuna bidii. Na Yesu alilifundisha hili vizuri sana kwenye Luka 18 aliposema ombeni wala msikate tamaa, na akatoa mfano wa namna ya kuomba bila kukata tamaa. Alitoa mfano wa yule hakimu dhalimu, yani hakimu mkorofi.
Na yule mama mjane aliyekuwa anadai haki yake. Kila siku anaenda, anaenda, anaenda. Sasa wewe huoni majibu au vitu vimeenda ndivyo sivyo, basi umeshazira kuomba. Sasa ndivyo tunavyotakiwa tuombe bila kukoma. Yes, hiyo nilikuwa naelezea kidogo juu ya amenaswa. Una lolote la kusema ndugu yangu Ebeneza?
Kupitia 0768574632 anasema kwamba shalom jamani, anaomba msaada. Yeye mara nyingi anaota yupo shuleni anasoma, mara shule ya msingi, mara sekondari, yani hajielewi, haelewi, na kwa sasa sio kwamba bado anasoma. Akasema asante. Lakini hapa akasema shalom watumishi, anauliza mtu anaponaswa, mbona wakati mwingine unaelewa anachokisema inakuwaje? Na swali lingine anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu, anaitwa Ana yuko Njiro, tuko pamoja.
Anasema unaelewa anachokisema. Sasa sijakuelewa vizuri uposema anaelewa anachokisema. Yaani mtu anapokuwa amenaswa ni kwamba nafsi yake inaanza kuongea. Inaanza kuongea, au mchawi kama yuko ndani yake au pepo kama yuko ndani yake, anaanza kuongea. Kuna nguvu inamsukuma aongee. Anaweza yeye mwenyewe akawa anaelewa anachokiongea, lakini maneno sio kwa control yake. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu wewe. Lakini kuna huyu mwingine Angel Mambea, anasema hii imenitisha mtumishi, jicho kuwa kamera da, mi nina kama miezi mitatu jicho la kushoto linacheza tu, hata nikikemea haliachi. Sijui labda sina imani mtumishi.
Mtumishi, tukija kwenye masuala ya kamera, kuna lile lensi ambaye ndio jicho. Sasa kwenye jicho la binadamu pia kuna lensi ambaye pia ni kwenye jicho.
Ehe. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyo akisema kwamba ana juma kadhaa jicho lake linamcheza, kuna
Yeah. Unaona, yani hii kamera ya kawaida inayonimulika imetengenezwa kutokana na nini? Jicho.
muundo wa jicho la binadamu
Kama jicho lilivyo ndio kamera ilivyotengenezwa.
ilivyo.
Sasa kuzimu, kwa sababu wanavitumia viungo, unaona. Kwa hiyo wakinasa jicho lako linakuwa kamera yao, yani linapeleka picha data kuzimu. Sasa wewe signal zile ukiona jicho linacheza tayari ujue kuna mtu ana access data za anakudukua.
Ujue kuna namna. Kwa hiyo mtumishi, mtu akisikia jicho au hali ya jicho kumwasha ama kucheza, anahitajika aombe muda huo.
Yani serious prayer. Na ndio maana ninavifunua hivi vitu wazi, maana watu walikuwa hawaelewi. Mkono unawasha, yeye anasema da, leo napata hela.
Anasema leo napata hela.
Kumbe mtandao wa kuzimu umemnasa. Huyu si ajabu ni bilionea. Alitakiwa bilioni kama 10 zishuke kwenye mkono wake, lakini anaambulia labda 10,000. Sasa ndio anasema do, unaona zimekuja, lakini kumbe nyota yako inatumika mahali.
Inatumika mahali.
Mikono yako imeshikwa mahali. Na hivi vyote ninavileta ili watu wajishtukie. Shetani ana tabia moja, usipomgundua kwamba yupo, atakunyanyasa wewe. Ndio maana anasema hatushindwi kuzijua hila za adui, na Mungu anatufunulia namna hiyo.
Atakuonea.
Sasa ndugu yangu, naona nifundishe somo langu leo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Somo ambalo nilikuwa nataka nilifundishe leo na kesho ni jinsi ya kuombeana sisi kwa sisi au familia.
Sisi binafsi. Familia.
Sasa kama wanafamilia, maombi ya kifamilia. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, nafikiri Yakobo mlango wa 4, na yule amenisaidia sana kile kifungu alichosema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Maombi yanahitaji bidii. Kuna bidii ambayo unatakiwa kuionyesha, sio kuomba tu kienyeji yenyeji. Yakobo 4 anasema, Yakobo 4 anasema mlango wa pili. Tuanzie wa kwanza. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kosa la kwanza, hamuombi.
Hatuombi.
Ndio maana bifu nyingi, oh, mwenzangu ana hiki, huyu ana hiki, hamuombi. Haya, lakini mbona nimefunga, niko kwenye mfungo wa siku 41. Anasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mnaomba vibaya. Tunaombaje vibaya? Ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaona?
Hivi mtumishi, hapo umeweza kuzungumza kuhusiana na neno la kuomba vibaya. Hapo sasa, msikilizaji, kuna mtu anataka pia ajue kwamba kuna namna gani ya kuomba vibaya na kuomba vizuri.
Ndio hiki nafundisha sasa.
Aha.
Mambo 7 ya jinsi ya kuomba vizuri. Tunaanza la kwanza, kusoma Wakolosai 1 mstari wa 9 mpaka wa 14. Usiombe kwa tamaa zako mwenyewe. Mtu anaposikia tamaa zake anafikiri ni zile mbaya au nini. Tamaa, kuna interest zako wewe kama wewe, na kuna interest za Mungu, yaani mapenzi ya Mungu. Kuna mapenzi yako na mapenzi ya Mungu. Kumbuka tumewekwa duniani kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana walipomwambia Baba Yesu, tufundishe kusali. Najua ile ni maombi mafupi, lakini ndiyo yanatuambia namna ya kuomba. Anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani.
Timizwe.
Sio ya kwetu, ya nani?
Hapana. Ya kwake yatimizwe duniani
Sasa ukiomba vibaya, unaomba kwa mapenzi yako mwenyewe, tamaa zako mwenyewe.
mwenyewe.
Unaona? Ndio maana ya kuomba vibaya badala ya kuomba kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na ninaposema mapenzi ya Mungu, ni Mungu alipokuweka hapa duniani, amekuweka kwa kusudi. Kuna vitu ambavyo anataka uvifanye ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa sababu Mungu amekuambia uombe. Maana ya kusema unapoomba, omba kwa imani. Unajua imani ni nini? Mtu anafikiri kuomba kwa imani ni kuomba tu kwa msisitizo kwamba Mungu amesema hivi na hivi. Wanasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Kristo.
Kwa kusikia neno.
Unapokuwa katika maombi, unapomsifu na kumwabudu Mungu, kuna neno unaweza ukalisikia.
Ndio.
Ukishalisikia hilo neno, Mungu anakuambia wewe nimekuchagua. Utaka, mfano nilisikiaga neno linaambia nenda uendako, lakini huduma yako itakuwa Arusha.
Amen.
Miaka ya 90 hiyo ninakaa na brother yangu, ananiambia nenda uendako, lakini huduma yako itakuwa Arusha, ndio itakuwa headquarter ya huduma yako hapo.
Arusha ndio.
Yani hata
Hata uende wapi?
Mwaka 91 kweli ulikuwa umezaliwa ebe? Mungu aliniambia kabisa, tena ilikuwa usiku. Unaona?
Ndio.
Sasa hilo neno ninapomwambia Mungu umesema nitakaa Arusha,
Headquarters
unaona hapo ninaomba katika mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Wakati Mungu ananiondoa kwenda Mbeya, wakati ninasafiri ninaambiwa Bwana unatakiwa urudi kule. Nilirudi nikamwambia, lakini Mungu umeniambia. Naendelea kukiri kile Mungu alichoniambia. Sasa wengi anajiambia mwenyewe anajisisitiza mwenyewe. Sasa hiyo ndio inasema hizo umeomba kwa tamaa zako mwenyewe. Nimemuona Ebeneza amevaa headphone nzuri, nasema Baba, nataka headphone kama ya Ebeneza.
Beneza.
Kwa imani napokea headphone ya Ebeneza. Napokea headphone. Nani kakwambia?
Haiwezekani.
Mungu ana mpango wote juu ya hiyo headphone. Kwa hiyo kumbe unachotakiwa utulie mbele za Mungu akwambie mipango aliyonayo kwa ajili yako. Sasa wengi hawapendi kusikiliza sauti ya Mungu. Ndio maana utasikia mtumishi nitamkie neno basi, mtumishi nitamkie neno basi. Yaani wewe unayesema nikutamkie, Mimi nitakutamkia siku moja mpaka utachanganyikiwa.
Mtumishi hapo hapo anasema kwamba kupitia 0768574632 anasema shalom mtumishi, ye jicho lake huwa linacheza kila wakati na linamuoma, hiyo ni nini? Pia kauliza hilo swali. Lakini hapa anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi, yeye ameota yuko na watu lakini yeye anaokota pesa tu, hao wengine hawazioni, yeye anaziona, ina maana gani? Huyu ni Bruno kutoka Lolovono sokoni Wani Arusha.
Sasa hapo
Tuanze na yule wa jicho ambalo jicho lake linamuuma na linamuasha.
sijibu tayari analo hapo. Aje tumfanyie check up hapa. Alafu huyo mwingine anaokota pesa.
Bruno anasema kwamba anaokota pesa lakini wenzake walioko nao hawaoni.
Sasa ajicheki. Kama maisha yake yamepigika, ajue nyota yake kuna mtu anaichezea. Nyota yake inatumika mahali. Ukiona unaokota hela alafu Aisha ndio magumu, ukiamka yani hamna hata kitu mfukoni. Hiyo ni Mungu anakuambia mwanangu, hela unazo sana, lakini kuna watu wamekuchezea. Unajua Mungu hawezi akaingilia kati.
Ndio.
Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Nange.
Kwa hiyo ni nani bidii yako ya kukanyaga hao nyoka mpaka kuhakikisha wamekuachia. Na ndio maana anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amen.
Akiomba kilegevu hakufai chochote.
Aya, mtumishi mwingine anasema mtumishi, kumbe jicho likiwa linacheza inaweza kuwa kuna shida, maana wakati anasema wakiwa wadogo jicho lake likicheza wanaambiwa kwamba kuna mgeni anakuja. Da, huyu ni Mage binti wa Yesu, ujumbe wake huo. Kwa hiyo mwingine anasema shalom mtumishi, da, huwa jicho linacheza mara kwa mara. Amefunguka leo, anasema ubarikiwe sana. Kwa hiyo ameambiwa kwamba bwana, jicho likicheza kuna mgeni anakuja.
Amen. Atakuja kweli. Na huyo mgeni umcheki kama hajakuchota. Okay, unajua Mungu anatufunulia siri za ajabu.
Ndio.
Mimi mwenyewe yani huwa vitu vinapoanza kufumuka mpaka nabaki nasema, Mungu wangu, mwaka huu shetani ameumbuka. Yaani siri zake zote.
Zote.
Ndio maana kuna wengine walianza kuchukia, wanasema toa hicho kipindi, toa hicho kipindi, maana yanawahusu na mtanaswa kweli mwaka huu. Kwa hiyo ninafundisha jinsi ya kuomba vizuri, sawa?
Ndio.
Jinsi ya kuombeana sisi kwa sisi kama wanafamilia.
Kama wanafamilia.
Unakuta wameweka watu mahitaji ya ajabu ajabu. Cha kwanza, kitu cha muhimu, omba walijue kusudi la Mungu. Unapoiombea familia yako, omba waijue kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu. Amen.
Kama tulivyosema, Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe duniani.
Yatimizwe.
Kama unachokifanya si mapenzi ya Mungu, nasema umeumia. Ndio maana anasema Yesu mwenyewe alisema wakati ule wa mwisho wengi watasema, Baba, mbona tulitoa pepo? Bwana, mbona tulifanya hivi na hivi? Anasema tokeni kwangu, maana hamkuyafanya mapenzi yangu.
Penzi yangu.
Ulifanya kwa raha zako, ndugu yangu. Sasa
Ndio.
kuna watu wengi wa bidii sana kufanya mambo ya Mungu, lakini sio mapenzi ya Mungu.
Sio mapenzi ya Mungu.
Kuna tofauti. Mambo ya Mungu mengi, kuimba ni mambo ya Mungu, kuhubiri ni mambo ya Mungu, lakini mapenzi ya Mungu.
Lakini sio kwa mapenzi ya Mungu.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mambo ya Mungu na mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
Ehe. Ndio maana hata pale nimesemaje, kutii ni bora kuliko sadaka. Sadaka watu wanapenda kuzitoa, lakini je, kuna sauti ambayo umeitii?
Kuzitoa.
Labda unatoa tu kwa sababu wamehamasisha sana, leteni sadaka, labda hiki na hiki, hiki hivi na hivi. Lakini je, kuna kasauti kanakwambia ile sadaka ambayo inaongozwa na sauti yako ya ndani ina nguvu kubwa sana, ina matokeo makubwa sana. Unaona, haijalishi iko kiwango gani, lakini unapoitii sauti ya ndani. Wakolosai wa kwanza, Wakolosai 1 mstari wa 9 anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, unaona, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili, unaona sasa maombi, Paulo huyo anasema siachi kufanya maombi kwa ajili yenu.
Ndio.
Anaombaje huyu Paulo? Ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hii sentensi ni nzito sana. Anawaombea watu, anawaombea nini?
Unaona?
Ndio.
Anasema hatuachi kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake. Ujazwe maarifa ya mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Maarifa, alafu anasema katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Hapa kuna vitu viwili. Maarifa ya mapenzi ya Mungu na hekima yote.
Mungu ndio.
Maarifa ya mapenzi ya Mungu, tunaposema maarifa ni ujuzi, kujua Mungu anataka nini. Alafu hekima ni namna ya kufanya hivyo vitu ambavyo Mungu anavitaka kwako. Kwa hiyo maombi ambayo alikuwa anawaombea hawa watu, alikuwa anasema ninawaombea kwamba ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Inafikiri katika mahitaji ya watu, tukiangalia hiyo notebook yako Ebeneza, ili hitaji halipo kabisa la kuomba maarifa ya mapenzi ya Mungu.
Mtumishi, muda wetu sio rafiki sana. Watu wanauliza maswali ndio. Anasema anaota ananyang'anywa pesa amhela, anakuambia inakuwaje? Ni Samia Nji kutokea Njiro.
Yeah. Ni kuna majitu yasiyo na damu na nyama yanakifuatilia. Na hiyo unajua inaweza ikatokea nini? Utashangaa tu labda umedondosha hela umepoteza, au mtoto ameugua ghafla unampeleka hospitali. Yeah. Sasa yani hela itapotea kinamna. Kwenye ndoto umeona unanyang'anywa. Lakini ni kwamba tukio lolote litatukia la kawaida kabisa, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna majitu yasiyo na damu na nyama yashapora hapo.
Huyo hapa anasema Shalom, anaomba mtumishi amsaidie, ameokoka na anasema kwamba amefunguka kweli, lakini ikifika usiku anashindwa kuomba na anakuwa na usingizi mzito sana, lakini mchana huwa anaomba kimoyomoyo sana. Anasema akiwa kazini, je, afanyaje? Umsaidie.
Huyo shida iko kwenye anga, anga lake la pale. Tungua anga. Tena maombi yale yasema na siku yako. Yeah.
Madam Noel anasema shalom mtumishi, kumbe ni vibaya jicho kucheza nyumbani, wanaambiwa ataona kitu ambacho hajawahi kukiona. Huyu ni Madam Noel kutokea Morombo. Lakini hapa anasema huyu anasema yeye kidevu chake kinacheza sana. Hii ina maana gani? Na mara nyingi huwa anasema mara nyingi huwa mkono unawasha sana mpaka anaukuna kwa kung'atang'ata, hata umekuwa kama unasugu, na mara nyingi ni anakuwa anasema akiwa anataka kupata hela nyingi au mshahara.
Ehe, basi ujue huo mshahara ndugu yangu, kuna mitambo tayari ishawekwa kwa ajili ya kuvuta. Alafu huyo wa kidevu mimi naomba tu anitembelee aise. Nataka nijue. Unajua hata mimi najifunza jamani.
Ndio.
Kwa hiyo huyo wa kidevu akija tutakapoweka mitambo yetu tutajua.
Ndio. Asante sana. Muda wetu sio rafiki sana mtumishi, tuweke mambo sawa.
Okay, kwa hiyo leo nimetaja, nilikuwa nakwambia jinsi ya kuombeana kama familia.
Ndio.
Kuna mahitaji. Hata tunapotoa mahitaji, mara nyingi tumetoa mahitaji kwa tamaa zetu wenyewe. Unamwombea Mungu, naomba mtoto afaulu vizuri, Mungu apate vizuri nani, lakini umesahau kuomba hitaji la namna hii. Mungu msaidie mtoto wangu alijue kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana watu wanapata vyeti havina chochote, kumbe hawajui kusudi la Mungu kwenye maisha yao.
Amen.
Soma Wakolosai 1:9. Utaonana na jinsi ya kuomba, kulipeleka hitaji lako. Omba ulijue kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Leo nafikiri tutaishia hapa, kesho tutaendelea vizuri kabisa. Na tunapokwenda kumalizia, naona ndugu zangu wa Facebook, Angel Mambea, Jessica Linus, Filimita Bainat, Anna Andrew Sanga. Mungu awabariki sana sana. Tuonane kesho, usikose saa 2. Mwambie na mwenzako kama hujakipata vizuri kipindi, rudia Facebook na pia Shalom Fire TV kwenye YouTube utakikuta.